Karibu tena mtazamaji, nikiwa naye Frank Maina, mchungaji katika makala haya Uhalisia. Kabla ya kwenda madukani, tumeacha akitueleza kwamba amefika na mahali wakasema eti kwa sababu mzee yuko na bunde tunakwenda tukiiba. Bunduki pia inahesabiwa hela kama mtu. Kama ndo hivyo, si kila mtu akuwe na bunde yake. Alafu akasema tutapataje? Akasema wale makarau wanapita hapa, wanaendaga hivi, wakirudi wanakuanga tei ama wamelewa. Wasi, si tuende bunde kwao. Ai, Pastor Frank, hata nyinyi hamna mchezo. So mkapanga mkasema mnaendea bunduki kutoka kwa makarau
Yes. So tumepanga na mpango wetu kaingia, kwa sababu tulijua masaa yao ya kurudi ilikuwa ni kuanzia saa 8 saa 9.
usiku.
Yes. Hiyo kukienda kwa asubuhi ndio wanarudi. So na kama ilivyokuwa ombi letu likajibiwa, kwa sababu wale polisi walirudi wakiwa watatu na wamelewa. Tukawavinzia hapo race course na tukawanyang'anya bunduki tatu za G3.
How?
Za G3. Si kuwa chapa. Ni kuwa chapa, tumewachapa.
Na sasa juu wako kitu enyewe their judgment
Alafu ule mtaa tuliujua sana. So tukawachapa, tukawanyang'anya hizo bunduki na tukapotea nazo.
mashimo yote.
So kila mtu kuchukua bunduki yake ya G3, sasa tukagawana, kila mtu aende njia zake. Na hivyo ndivyo ilikuwa kawaida yetu, tukishafanya uhalifu mtu anaenda njia zake. So bunduki yangu nikaenda nikaificha mahali kulikuwa kunaitwa Eastleigh Garage. Kulikuwa na mahali palikuwa panamwagwa takataka sana karibu na garage ya KBS miaka hiyo. Kulikuwa na garage ya KBS sana pale Eastleigh. So nikaenda nikaficha bunduki yangu, nikaifunga bunduki yangu vizuri na nikaificha pale. Then nikatorokea Marakwet. Unaona? Na wacha nikwambie wazazi wetu walichapwa. Kwa sababu hiyo bunduki zilijulikana zimeibiwa na vijana wa Eastleigh.
Ai, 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 ai.
Watu walichapwa. Wazazi wetu walichapwa na tulijua yes, watoe bunduki za serikali, na watu wengi sana vijana ambao hawakuwa wamehusika.
Watoe bunduki ya serikali.
Alafu sasa tulikuwa tumeleta uoga ule mtaa. Hakuna mtu angezungumza story yetu.
Ati ni akina Frank.
Hakuna. Hakuna. Tulikuwa tunaenda mpaka chief. Chief anaandika barua tuende, lakini unamwandikia barua chief anasema sio yeye. Unaelewa? So ilikuwa tumeleta uoga katika ule mtaa. So nilipotorokea Marakwet, ujue sasa hii tuna do. Juu unakumbuka tulikuwa tumeiba kagari. Alafu siku hizo hakuna kuweka pesa kwa bank, ni kwa nyumba. Na hakukuwa na noti ya 1000, kulikuwa na noti ya 500 pekee. So zilikuwa ni manoti nyingi sana. Ni manoti nyingi sana, manoti unajaza pilo. So mimi nikatoka hapo nikatorokea Marakwet.
Marakwet.
Tulikuwa nimejificha huko Marakwet, maana tulikuwa na familia ambao tulikuwa tunajua, family friends walikuwa naishi huko. Babangu alikuwa rafiki na huyu mzee. So nikawa nimetembea huko, lakini kwangu ilikuwa ni maficho. Nikiwa msituni huko nikaona jamaa amebeba, hata hana nguo zote, amebeba bunduki kali kuliko ile nilikuwa nayo. Anachunga ng'ombe nayo. So mimi nikakaribia huyu kijana nikamuuliza, hii gun wanatoa wapi na kwa nini waogopi? Akasema huku wanakaanga na gun na nikitaka inaweza patikana. Sasa hata hapo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuona AK47. Huyu kijana akaniambia kuna gani zinakuja na ziwa zinauzwa. So mimi kujue nilikuwa na kama 85,000 cash
Those days.
kwa bag, ni pesa nyingi. Wala nilizibeba na bag nikihepa wakati tumenyang'anya na gun. Nimehepa nayo, pesa ziko. Kwani unajua hatungeweka pesa kwa bank, haungekula hata hoteli za kifahari, ni ile kutuma na mkate na maziwa. Maana hata kukula kwa hoteli ni uoga. So mimi nimesafiri, tumeenda Marakwet na nimeona gani sasa. Na ujue nimekuja kujificha juu kuna gani nimeacha Nairobi.
Yeah.
So nikiwa huku, na ndio nasemanga spirit, roho ya wizi haijua hainanga heshima, hata itosheki. Unaona? So nikaonyeshwa vile jamaa tukakutanishwa, nikaambiwa, jamaa akaniambia kama ni wewe unataka gun hata tutakuletea mpya. Na by the way nilileta gun na rebo AK47 zilikuwa zinatoka Uganda mpya, AK47 hata ina rebo.
What do you mean?
So kule msituni kwa nimefundishwa mambo ya kuidismantle, kuirudisha, kuweka marisasi, kupiga. So nilikuwa nishajua kutumia AK47. Na ujue sijawahi, sikuwa nimeiona hapo mbeleni.
So nilipo faulu kuletewa gun, shida ilikuwa ni kuibeba kutoka huko kurudi huku.
Kuileta Nairobi.
Unajua vile nilifanya? Kule kuna wakale wanatengeneza mangoma hizi za ngozi. Hizi ngoma zinapiga ngoma wa Korino. Sasa mimi nimenunua darama.
Ndarama.
Sasa mimi nimeenda nikabuy hiyo ngoma, nikaifumua. Nikaifumua, nikadismantle gun yangu na nikaipack ndani. Sasa ajabu ni mzito hii ngoma. Hata watu watagesa. Sasa vile nilifanya mimi wakati nilishika tu, hata nilifunga mpaka kilemba. Nilifunga kilemba kama Mokorino.
Kama Mukorino.
Na nikafaulu kuingia kwa basi. Lakini ngoma ni mzito. So nikapatia mama bag. Huyu mama unajua kile alisema, nimeamini hao Wakorino wanaheshimu dini yao. Heri akae na ngoma lakini anipatie ba. Huyu mama ndivyo alisema. Hajui kile nimebeba hapa. Na by the way kwa sababu kulikuwa na road blocks nyingi sana kutoka hizo area. Na hiyo gani na hiyo nini kafaulu kufika Nairobi.
Ukakuja na ndarama ikiwa na bunde ndani.
Yes, ikafaulu. Sasa nimerudi Nairobi. Nilipopita mtaani, juu nakumbuka nilifika masaa ya mchana mchana saa 8 hivi. Watu walianza kusema, enye Bosco, nilikuwa naitwa Bosco. Bosco tushai kujua ukicheza. Lakini hii yako ya kujifanya Mkorino ati umesema umeokoka ni wazimu. Kwa sababu wanaona ati wamejua nimetoka, nilikuwa mtu wa Moraa, sasa tena nimerudi kama nimebeba ngoma na kiremba. By the way hata walinifuata, mabeste zangu walinifuata. Na wakati huu kuna kitu sikuwa nimekuambia, nina nyumba 4. Na nyumba Huruma, na nyumba Mathare, na nyumba Kibera mahali kunaitwa Gatwekera, na nyumba ingine Isiri. Lakini kwa sababu ya uoga, nilikuwa nalala msituni Karura. Nikienda Moraa silali kwa hizo nyumba, nalala Karura.
Kuzunono unaweza patikana tu yeah.
Yes. Na hiyo ndio inaleta lile neno linasema kana kwamba mwenye dhambi huwa anakimbia hata wakati hakimbizwi. Unaona? Nilikuwa naona lori ya polisi ikikuja, hata kama inaenda garage ninahepa.
Yeah. Yeah.
So nilikuwa na maisha mbaya sana.
Yeah.
Na kwanza ile kisa ilikuwa mbaya sana. Ni siku moja nakumbukanga nilienda Dandora, mahali kunaitwa Gitari Marigo. Kuna kakijiji kakoko kanaitwa Gitari Marigo kako Dandora. So nilikuwa nikaona karao. Na huyu karao alikuwa anaenda anaenda speed. Nikafikia huyu karao ni mimi anakuji. So nikahepa. Mark this, the only kabush ambao kalikuwa Gatwekera kwao Kaslam, ndio nilienda nikajificha. Kumbe huyu karao alikuwa anatafuta mahali pa kwenda kukojoa. Acha nikwambie huyo karao alinikojolea hapo. Na saa hizo nilikuwa na pistol, hata nilikuwa nafikia. Yaani nikasema hata hili angenishika. Jamaa nimeenda nimejificha hapo, lakini kwa akili zangu zinaniambia huyu jamaa aliniona nikunitesa na nite. Akakojoa the same same kabush kwa sababu ndio kalikuwa kwa hiyo kijiji na ndio nimejifi. So unaona zile vile shetani anafanyishanga mtu kazi.
Kazi mbovu hiyo.
So nilipoleta gun nikaiweka huku kwangu. So gun sasa mimi nikawa ni kama ndio boss wa kikundi. Hawajaiona AK47 na nimeileta na ninajua kuitumia.
Na ni mpya na kuna label.
Kwanza nilikuwa na risasi over 100. Nilikuwa nimezinunua, nimetoka nazo huko. Risasi 100 ammunition ndio nilikuwa nazo. So nikawa sasa bunduki yangu ndio inakodishwa na magenge yote kutoka Kiamaiko,
Serious.
kutoka Bahati, na mimi sasa nikawa niko Mura na bado mimi ni boss. Unaelewa? So tukaendelea hivyo, tukaendelea hivyo Tom Mboya Street hapo. Banki tukaiba mara tatu, mwaka moja mara tatu mpaka wakaifunga na wakahama Wahindi. Juu walikuwa naamini hao watu lazima wawe wana collaborate na watu wa bank, which is true. Ukiona wizi yote kama ni wa benki, sio kitu mnaamukia, ni kitu ambayo inatokanga, mchoro inataka kutoka ndani, then unawafikia.
Mchoro wa ndani sana.
One, yes, hawezi gezi banki na pesa.
So ukienda kwa bank unajua kuna pesa na ziko wapi.
Unajua kuna pesa na ziko wapi. Na kabla tuingie kuiba, kuanza kuiba pesa, kuna jamaa wetu alikuanga pale makaburini. Huu wakati niko naiba spare part. Sasa ukazini yangu kuna jamaa mmoja alimkujia akamwambia, ama jamaa wanakuuzianga ma spare part za magari wanatokanga wapi na wanazitoanga wapi? Huyu jamaa akamwambia, tutakukutana mmoja kwa sababu mmoja ni kazini yangu. So sasa mimi nilipokutanishwa na huyu jamaa, that is 1991, Nilipokutanishwa na huyu jamaa nikakuja kugundua ndiye alikuwa the former most wanted gangster, alikuwa anaitwa Gashui.
What?
Alikuwa anaitwa Gashui. Akasema nimekuwa nikinunua vipuli kwa huyu jamaa wenyu, na akaniambia nyinyi ndio mnaletanga. Akaniambia sasa nataka tuwafundishe job ambao
Hamtachoka.
hautachoka. Akaniuliza uko sawa? Nikamwambia kwa bunduki mimi niko roho juu. Akaniuliza mko wangapi? Nikamwambia tuko hivi na hivi. Akaniambia mimi kazi yangu ni kuchora pesa mahali ziko na nyinyi wa kuziendea.
Na nyinyi wa kuendea.
Akaniambia sisi tuko watu wawili, so nitawajoin pamoja ndio tunaenda na tutakuwa tunaendea pesa mingi. So hapo ndo tumeanza sasa kuiba robbery sasa za mabanki. Na nikakwambia hapo ndo tuliiba mara tatu. Mara tatu mpaka ikafungwa. Na mara ya tatu I was almost to be killed hapo Tom Mboya. Siku hiyo wako wametengeneza Globe Cinema, ilikuwa roundabout. Unaona vile ilikuwa ya zamani. Na nakumbuka tulipoiba na tuko tunataka kutoka na hizo pesa, kukawa na kizaazaa. Bag moja ilikuwa imejaa kona saba, ile fiber ya kona saba, tukazimwaga hapo barabarani na yeye ikaingia barabarani kuzichukua. Gudharana yani. So ilipo gudharana ndio tukatoka.
Mkatoka.
Lakini kabla tufike pale Globe, tukakuta polisi wa Central, Parklands na Pangani. Na usisahau bado mimi ni wanted, kwa sababu bunduki ya serikali
Si bado inatafutwa eh.
inatafutangwa. So wakati ule tuko tumelala pale, watu wanatupiana. Mimi nilijikuta katikati ya karao wawili. Huyu ni polisi ako saidi na polisi, una imagine polisi akikwambia take cover, unaweza omba ombi gani saa hizo? Wewe ni mmoja wale watu mnatafutwa, lakini uko katikati ya polisi wawili wanakuambia take cover, hawajagundua ni mimi, nikurushia.
Hawajagundua ni wewe.
Sasa hizo watu wanarushia watu wenyu, huwezi fanya mistake ati wanafikia mimi ni karao.
Oh, so wanafikiria wewe ni karau pia mwenye amevaa kiraia.
Juu nilikuwa nimevaa jacket ya leather na nao walikuwa wengi walikuwa wanavanga siku hizo majacket za leather. So tuna shoot same na nina AK47 saa hizo. Na tumelala wapi? Nimelala hapa, karao ako saidi na karao. Unaweza omba ombi gani? Mimi niliambia Mungu, mimi naomba ukinitoa hapa mimi sitaiba tena. Na wacha nikwambie Mungu anasikia. Mungu ana haja sana na mbegu yake. Yule jamaa alikuwa amesimamia hiyo operation akakuja akasema watu waingie magari, hawa hizo wameingilia Kirinyaga Road. Kuna mahali kwa soko kalikuwa kanaitwa Ngara Grogon. Wataenda kutokea nini Ngara ya juu. So watu waingie magari wawazungukie. Zile magari zilikuja ni mapujo za Flying Squad. Nikajua nikiingia hii nitakiona. Nika assume kukakuja Mahindra nikarukia.
Unajifanya karau
Si ndio? Niko kama karao sasa, hata ukiniona niko serious. Nimevaa serious, userious wa karao. Nimeruka na gani yangu kwa nini Mahindra.
na wewe ni mwizi.
Lakini ni mimi ni mwizi na ni mimi na nimekaa upembeni.
What do you mean?
Nimekaa upembeni na gani yangu. Kwanza niko serious. Upembeni wa Land Rover hiyo Mahindra. Lakini plan yangu ilikuwa Ngara ninaijua vizuri. Tukifika Ngara nitaruka na nihepe. Na do you know that is what I did? Tulipofika Ngara nikaruka na nikahepa. Sasa wacha nikwambie, wale karao wote walikuwa kwa hiyo gari walivutwa. Wamebeba jamaa wanted na bunduki na wamemleta mpaka Ngara na amehepa. Sasa mnaona kwa news karao wamevutwa.
Mpenzi mtazamaji, najua hii huwa inakuudhi sana ya kwamba wakati kumeshika vizuri, unfortunately time ndo hiyo na muda wetu unaisha. Tukiwa na mtumishi wa Mungu Pastor Frank Maina. Crime does not pay. Kamete is my name. Tutakuwa tunarudi hapa next week for part 2. Mwizi ameingia gari ya karao na bunde na leather jacket akijifanya kwamba pia na yeye anawinda na yeye ndiye anawindwa. Next week tunataka kujua after his life was spared that day, aliacha kuiba ama alidu? Bye, kesho ndani ya Raushwa.